Kwa majina naitwa Beka Magari kutoka Magari Empire. Tumewaona vijana wa BMM Group na kuamua kuwasapoti katika pambano lao la siku husika, kwa sababu ni vijana wenzetu na tumeona wameamua kupambana, kujikwamua na mtaa. Sisi kama Magari Empire tupo nao bega kwa bega kuanzia pambano hili la kwanza, na kadri watakavyozidi kufanya vizuri tutakuwa nao pamoja zaidi. Na kwa upande wetu sisi ni wauzaji wa magari used kutoka Tanzania na magari used
Endelea.
kutoka nchi za nje, Japani, UK, Germany, South Africa. Tunapatikana Mabibo Mwisho. Kwa mitandao ya kijamii tunajulikana kama Magari Empire 1. Ofisi zetu zipo Mabibo Mwisho, tunapatikana kwa namba 0677804965 na namba nyingine ni 0719223839. Tunapatikana Magari Empire, tunawakaribisha sana Mabibo Mwisho.
Bana, nataka sisi uwaambie Watanzania sasa ngumu kwa kiasi gani na ni rahisi kwa kiasi gani kupokea ofa au kupokea maombi ya BMM na kufanya nao kazi.
Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni ugumu kwa sababu kuzingatia BMM na wenyewe ni ndio kwanza wanaanza kufanya kazi na mtu ambaye ni mchanga, inakupa wakati mgumu sana kuliko kufanya kazi na mtu yule ambaye ashawahi kufanya kile kitu zaidi ya mara tatu au mara mbili. Ila kwa sisi tukasema kwa moyo mmoja tuwasupport vijana wenzetu ili wafikie malengo ambayo wamejipangia. Sisi kama Magari Empire tunawakaribisha na watu wengine pia waje ofisini kwetu kwa support zaidi.
Tushashuhudia hapa mapambano makubwa yakipigana na mabondia wakipewa mpaka magari, na kwa sababu wewe ni mtu wa magari, tutegemee surprise kwa vijana hawa kama watamkalisha mtu mapema, wanaweza wakatembelea miguu minne.
Sisi kama Magari Empire tunawaahidi kwenda na hawa vijana bega kwa bega, endapo watafanya vizuri hiyo miguu minne watatembelea zaidi na zaidi.
Maanake magari hapa tunazungumza bwana, makofi ya mpigi jamani.
Magari watapewa gari, watachagua ni aina gani ya gari kadri watakavyozidi kufanya vizuri, ni wao tunawapa hiyo fursa wahakikishe wanaitumia vizuri.
Mchezo wa boxing Tanzania upo katika hali gani kwa wewe unavyotazama, umekuwa, umedumaa ama umerudi nyuma?
Mchezo wa boxing kwa Tanzania kwa sasa hivi tulipofikia ni moja ya michezo ambayo inafanya vizuri sana na inapata wadau wengi sana wanasapoti. Tumeona kwa mfano Azam TV, Wasafi Media, Kishamba Media, Ayoma TV, UK TV wapo bega kwa bega na boxing kwa kusapoti ili kufanya huu mchezo ufike mbali zaidi kwa hapa Tanzania.
Mawili ya mwisho. Moja, una neno gani kwa uongozi wa BMM Group kwa hicho walichokiamua? Lakini mbili, hapo hapo neno lako kwa vijana hawa ambao sasa ni mabalozi wa vijana wengine, wao wamechukuliwa na kampuni hii ya BMM, Magesta pamoja na mwenzake Hemed Rashidi. Neno lako kwao, lakini neno lako pia kwa uongozi wa BMM Group.
Nikianza na kwa uongozi wa BM Group, mwanzo watu wanakuwa wameshikamana, ila mafanikio yanavyozidi kuongezeka pia mfarakano huwaga unaongezeka pia unakaribia. Kwa hiyo rai yangu kwao waendelee kushikamana tangia hapa walipoanzia mpaka watakapojiona wamefikia mafanikio ya aina fulani, wasiache kushikamana. Umoja ndio kitu cha msingi kwao. Mimi napenda kutumia kauli mbiu muhimu kupambana. Kwa hapa walipofikia wamepambana, wanatakiwa waendeleze mapambano zaidi ili wafikie malengo yao. Na kwa vijana wa BMM Group, katika kitu ambacho mnatakiwa muendelee kukidumisha, nidhamu. Nidhamu kitu cha msingi sana. Ukiwa na nidhamu utatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Jaribu kila mmoja amheshimu mwenzie, heshimu uongozi wako. Kama una lolote la kushauri kuhusiana na BMM Group, jaribu kumuona kiongozi ambaye ni kwako ni rahisi kumfikia, umpe mawazo yako kwa ajili ya kufanya BMM Group isonge mbele zaidi.
Nyongeza, mkaribishe katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo, lakini pia ni msemaji mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si mwingine ni Mheshimiwa Gerson Msigwa, tarehe 14 akiwa na nafasi basi asogee pale Ubungo Maziwa Kwenda kuwashuhudia Magesta pamoja na Hemed wakichukua magari yao.
Okay. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Sanaa na Michezo, pia msemaji mkuu wa serikali, napenda kukukaribisha katika pambano la vijana wetu, uje kuwapa sapoti. Uwepo wako utakuwa faraja kwao kwa sababu watakuwa wanajua serikali imewafikia. Kwa hiyo wataongeza juhudi ili wafike mbali, na sisi tutaendelea kuwaunga mkono. Tuna washikadau mbalimbali, tutaendelea kuwakaribisha ili vijana wetu wazidi kusonga mbele, hasa kwenye upande wa mchezo wa boxing.
Asante sana.